Matukio ya namna hii yasijirudie.
Unajua, kwa kumbukumbu zangu za haraka kabisa, labda kwa majengo makubwa pale Chang'ombe Village iliwahi kuanguka, gorofa liliwahi kushuka.
Mm. Ah.
Yeah, nadhani wakati ule waziri mkuu alikuwa Mheshimiwa Edward Lowassa hayati, na alienda pale. Ni tukio lilotokea.
Mm.
Matukio mengi sana Tanzania yana uwezo wa kujirudia kwa sababu tofauti. Ya kwanza kutokujali, ya pili corruption, rushwa.
Kujisahau pia.
Kujisahau lipo, lakini kuna mtu anapata kibali sehemu au kuna jambo linawezekana kwa sababu ya mazoea na hakuna kitu kikubwa kimewahi kufanyika.
Mm. Mm.
Hata hilo alosema Mheshimiwa Rais, tukienda sasa hivi kukagua tena Kariakoo ndio tutakuta vitu vya ajabu vimefanyika.
Yeah. Now.
Lakini vinafanyikaje? Kwa sababu wahusika wanaotoa vibali unawatembezea tunoti. Watu wote tunajua nchi ya corrupt inavyokuwa.
Mm.
Lakini kitu kikubwa cha msingi ni kwamba Mheshimiwa Rais tunamuomba sana aelewe tulikosea huko nyuma, kabla ya uhuru, wakati wa uhuru, baadaye, sasa, na tunaweza kuendelea kukosea.
Mm.
Hata maeneo ambayo tunayagawa mapya, Mapinga, Mbweni, wapi wapi, ukija kuangalia outlets za maji, ukija kuangalia vitu vingi sana. Kwa nini mafuriko yapo? Kwa nini?
Mm.
Yaani vitu vingi, majanga mengi. Maana ikitokea mafuriko watu wanakufa.
Yeah.
Majanga mengi yanatokana na rushwa, watu kutojali na sisi wenyewe kutojali mipangilio ya miji na kila kitu.
Ya miji, yes.
Of course alichosema ni sawa, lakini ukiangalia kimsingi sasa hivi kuna majengo yanajengwa, haujui hata escape route likitokea la kutokea.
Mm, mm.
Sasa hivi tunajenga kwa mfano pale kama mji wetu mpya fulani pale Victoria pale.
Mm.
Tunaangalia escape route, jengo hili likitokea nini kitatokea tu.
Watu wanatoka
Kama moto unatokea kwa mbele, kwa nyuma tunapita wapi?
Ndo hilo ya Kariakoo.
Kuna jengo jingine mtu wangu hapo. Hii hapa umekwenda kutoboa jengo jingine ili wawatoe watu.
Waetoe watu walio kwenye jengo hili.
Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ya kufanya katika swala la mipangilio ya miji. Hilo ni moja, lakini majanga mbalimbali, hili ni la gorofa. Kuna majanga yanasubiri kutokea. Kwa mfano, nilikuwa natoa mfano juzi, hivi boti likipata moto baharini tunafanyaje? What is an option? Yaani tumejiandaa na majanga tofauti tofauti. Maana utasikia ajali haina kinga. Inawezekana ajali ikatokea. Tuko tayari kwa ajili ya uokozi. Sasa hivi tunavyozungumza, si ajabu kuna mitumbwi inafanya hivi.
Mm.
Unakwenda leo unarudi, watu wanaona hakuna kitakachotokea. Si ajabu kuna kivuko kiko hivyo. Lakini je, wakaguzi wa haya nani, wasimamizi wa haya masuala yote wanaangalia kwa sababu ajali haitokei? Kwani MV Bukoba ilianzaje? Si kila siku inajaza, ila kwa sababu ikienda inafika inarudi.
Mm.
Kwa hiyo tahadhari na inapungua.